Lazima niseme viongozi tuheshimiane. As much as we are saying we respect each other, kwa sababu as leaders, anything that comes out of your mouth inaenda kwa raia, you cannot recall it. Tafadhali tukue na maturity in what we are doing. Siasa tutaendelea kufanya, na at any given time we will have one governor. Itakuwa mbili, ni mmoja tu. Na mliamua 2022, hii ingine inakuja, muamue na tuendelee. Ama namna gani? Sasa hii maneno tunakaa, nimesikia mtu amesema siasa imekuwa moto, ukikuwa ufanye. No, we don't need that. As a country, not even as a county, we need to respect each other and the principles of democracy. My party leader wa Wiper Patriotic Front, God willing, the next president of the Republic of Kenya, the sixth, Kalonzo Musyoka. Na so tumuombe huyo kiongozi, tumuombe, si mtu wa kuvurugana, tumuombe, tumuombe sana. Hapo mbele tunaenda, we need a country, we go back to development path. Mahali waliachia na rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Mwai Kibaki, we need to pick this country from there and put it on back on growth path. Mahali kila mtu kutakuwa na usalama, mahali unyakuaji, uporaji na wizi mwingi hakuna, vitu kama hizo, ndio watu wetu tuweze kuendelea kama taifa. And also implementation of devolution. Hawa makasisi, viongozi wote, nyinyi hata wananchi mnajua, the best way to develop this country faster is through devolution. Haina njia ingine, lakini when we do real devolution, wananchi watapata maendeleo, barabara, kila kitu.
Kuna watu nimesikia wanamkosea heshima, wanamuongelelea kama tu ni mama. Eh? Wanasema huyu mama sijui matiti imekauka, sijui story gani. Sasa how do you even discuss? Unaanzaje kuongea mambo ya sehemu za mwili za binadamu kuhusu kiongozi mwenzako? Mimi nimeongea na nimesema viongozi katika nchi ya Kenya, let us raise the political bar of the issues that we want to address when we are given a chance to lead. Tuinue hadhi ya ile vitu tunaongea. If you want to be elected into an office, eleza raia, wewe ukichaguliwa unataka kuwa kiongozi ufanye nini na barabara? Umejenga barabara ngapi? Utajenga ngapi? Kinyume na yule mwenye amekalia ofisi. Umefanya mambo ya afya mzuri ngapi? Kinyume ya ule mwenye amekalia ofisi. Lakini hiyo ingine ya kudhalilisha wamama sababu wako kwa nafasi ya uongozi, that we will not accept. Wakati unamdhalilisha msichana mmoja hapa ama mama mmoja hapa, inamaanisha tunaweka tabia ya kudhalilisha watoto wa kike katika nchi yetu. We want to have fair gender parity in this country, and we must treat each gender as equal and capable in this country. Na hiyo ndio sheria imewekwa katika katiba yetu yenye tuliweka mwaka wa 2010.
Wa Mungu, sembai mũthi ngalĩnĩ, basi, aliyeleta kusia.
Village, Kaitha Sub-County, Wamunyu location. He was son-in-law to the late Reverend Justus Mumo and the Nthenya Kasova, John Muindi, the late Musau Mumo siblings. Education and career. And principal at CAFTEC, where he also served as the RSM. Illness. Sammy enjoyed good health until CA in Muthwani Ward, Mavoko Division, Athi River. Syokau Muindi. He was brother to the late Kaloki.
Kuma kwa mom, na mbaa Nthale ni kuma kwa dad.
Thenge, o tũendee na kũnwa visa syuma kwa Kĩthuma.
Kwa niaba ya kanisa ndiye ambaye atasalimiana.
Kama Gen Z. Eh? Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kainyonde. Nienda kuwakilisha family ile ba sikomanie. Sieta wamba mumo.
Serikali yekio na akakuja huku, Onyo akakuja huku na mkapatia ku akakuwa tu.
Wakati anaongea ananiruhusu nzuri ili tupigwe picha.